Hasadi, zipo tiba za majini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Mustafa Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la heri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia vipindi vyetu vya New Nuru Cinema, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala awape kila la kheri, na kama kuna matatizo ambayo labda mtu anayo, labda amempata katika maisha yake au katika dunia, basi inshallah tunamwombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ampe kheri, ampe amani, amuondoshee maradhi, na ikiwa ana dhila katika nafsi yake, kuna kitu kimemkwaza au kinamtia mtihani, basi inshallah kwa dua ambayo nitaiomba na kwa kheri ambazo nitazitanguliza kwake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondoshee mtihani ambao anao. Leo tunakwenda katika jambo maalum sana kwa wale wafasiri wa ndoto au wenye kuota. Manake hili linamuhusu aliyeota na yule ambaye amepelekewa fasiri ya ndoto aliyoota yule muotaji, au nazungumzia yule muabir au yule mfasiri wa ndoto. Unapoletewa ndoto kama wewe mfasiri, basi kuna vitu lazima uangalie, ili mradi kumsaidia yule muotaji aweze kujua ile elimu ambayo wewe utaitoa imemnufaisha vipi katika ile ndoto ambayo ameiota. Sina haja ya kuelezea nini maana ya ndoto. Tunajua ndoto ni bishara njema ambayo mtu anaipata mchana au usiku, inategemea ataota muda gani. Unaweza kulala mchana ukaota, unaweza kulala usiku ukaota. Na ndoto tumeambiwa kuna ndoto za mashetani, kuna ndoto nzuri, yani ndoto mbaya na ndoto njema, lakini kuna ndoto ni bushra min Allah, ndoto za bishara. Kwa hiyo makundi hayo ya ndoto kila siku naelezea, sina haja ya kuyarudia. Lakini wewe mfasiri wa ndoto ambaye Mwenyezi Mungu amekupa elimu labda ya ndoto, na amekujia mtu ameota ndoto pengine mbaya, ameota ndoto pengine nzuri, ameota ndoto ya kutisha, ameota ndoto ya furaha. Wewe kabla ya kumtafsiria ndoto ile, je, umepita katika njia hizi au umepita katika namna hii? Au wewe ambaye umefasiriwa, je, ndoto yako uliyoiota imekwenda sawasawa na kile ambacho alichokizungumza yule muabiri, yule mfasiri? Kwa sababu sio kila mtu katika dunia anaweza kutafsiri ndoto. Watu wengi wanavungavunga tu, na watu wengi hawana elimu za kutafsiri ndoto. Watu wengi wamekuwa wajanja wajanja, hawajui hata nini cha kufanya, ili mradi tu kwa maslahi yake labda au kwa mujibu wa mambo yake tu, anaona bora ajifaharishe kwa ajili ya kubabaisha babaisha watu. Watu hatutaki kukaa darasani kujua elimu, watu wataki kukaa darasani kujua mantiki za ndoto, wakati wa ndoto na ufasiri wa ile ndoto ambayo ipo. Tujue kwamba bingwa wa kwanza kufasiri ndoto katika dunia ni Nabii Yaqub. Inafahamika Nabii Yaqub alipoambiwa na mwanae Yusuf, inni raaitu fil manami ihda ashara kawkaban washamsa wal qamar raaituhum lisajidin, nimeota nyota na mwezi zinasujudia. Lakini akamwambia hapo hapo, la taksus ruyatika la ikhwatika, usiwaambie ndoto hii ndugu zako, kwa sababu watakufanyia vituko. Shetani kwa binadamu ni mtu mbaya, kwa sababu alijua Mwenyezi Mungu akamwambia kwamba Mwenyezi Mungu atakufundisha vitu vingi, taawili nyingi, utakuwa una mambo makubwa kabisa. Kwa hiyo alifasiri ndoto Nabii Yaqub ya mwanawe Nabii Yusuf. Kwa hiyo huyu ni bingwa wa kwanza. Lakini vile vile akaja bingwa mwingine Nabii Yusufu mwenyewe akawa ndo mfasiri mkubwa katika dunia. Kwa hiyo swala la ndoto likuanza kwa Sheikh Salum Damba wala kwa shekhe mwingine, limeanzia tangu kwa manabii wa Mwenyezi Mungu, hata Mtume Muhammad, Nabii Ibrahim, na ni moja katika thuluthi ya utume. Yani mtume yoyote wa Mwenyezi Mungu akitaka kuletewa wahai, basi hata kwenye ndoto huwa analetewa wahai. Na ndio maana wewe binadamu sasa hivi na wewe unaota, maanake na wewe ni bushra min Allah, na wewe unaota siku nyingine uzuri au unaota siku nyingine ubaya. Waqad taati amila al-insana fihi, binadamu lazima atambue Wakad tati anil mustakbal, kwamba ndoto nyingi zinakuwa mbele zina maana, yani tati bil mustakbal, kwamba zinakuja mbele baadaye zinakuwa zina maana. Yani ndoto yoyote ambayo wewe umeiota, iwe ya shari, iwe ya kutisha, iwe ya ubaya, iwe ya uadui, iwe ya kufanyiwa ubaya, yati bil mustakbal, kwamba mbele kuna jambo ambalo linaweza kuja, lakini jambo lile huwezi kujua kwamba ni la kheri au la shari. Fatakhbaru amma sayati min khairi au shari. Jambo la kwanza, yule mfasiri wa ndoto anatakiwa atoe habari au afasiri ile ndoto baada ya kuisikiliza, aijue ndoto ile ina kheri au ina shari. Maana katika ndoto kuna mambo mawili, eh? Kuna kheri zitatokea mustakbal na kuna shari ambazo zitatokea ni mustakbal. Kwa hiyo ajue yule mfasiri wa ndoto kwamba kuna kheri na kuna shari. Kalmauti, kuna shari nyingine za mauti. Mtu anaweza kaota amekufa na kweli akaja akafa kweli. Mtu anaweza kamuotea mtu kafariki na kweli akafariki kweli, akajiota yeye mwenyewe amekufa na kweli akazikwa. Walmatar, sawa eh? Kuna ndoto nyingine mtu anaweza kaota usiku mvua imenyesha na kweli mvua ile ikanyesha, sawa eh? Walghina, na utajiri. Anaweza mtu akaota tajiri na kweli akawa tajiri. Walghina, utajiri katika ndoto unatolewa, unatoka utajiri kwenye ndoto unafanya nini? Unatoka kabisa. Anasema walghina, na utajiri, sawa. Au bitabi'atan minhum kad baqaitu, au kuna vitu vingine ambavyo vinabakia bakia katika ile ndoto kwamba vinajionesha, anaviona yule muotaji. Anaweza kaona ameolewa, anaweza kaona akaingia baharini, anaweza kaona anafanya tendo la ndoa, anaweza kaona labda anafukuzwa na wachawi, anaweza kaona labda yuko katika miti, anaweza kaona yani mustaqabata alaihi, kwamba vile vitu vinakabiliana katika ule uhai wake wa maisha. Au buyutan minhu kad taakhar, au ile nyumba ya ndoto yake inajijenga hali ya kuwa ina matundu inajiachia. Kwa mfano hapa, labda mnielewe vizuri, buyutan mutaakhar, kwamba ile nyumba ya ndoto, maanake mtu akilala usiku akifumba jicho tu anaweza kuota ndoto 20. Akaota ndoto ya kwanza ikaenda we ikakata, akaunganisha ndoto ya pili ikaenda we ikakata, akaunganisha ndoto ya tatu ikaenda we ikakata. Kwa hiyo mutaakhar ila kulli ahlami, kwamba ndoto yake imekuwa kama nyumba yenye madirisha, yenye mlango, yenye vyumba. Yani ndoto yake inakuwa ya kukatakata, ya kuunganisha, kwamba kila wakati anaota ndoto za aina mbalimbali. Kwa hiyo vile vile huyu anatakiwa aweze kuwekwa sawa, kuambiwa kwamba kile alichokiota, ikiwa kaota kitu fulani kinaendana na kitu fulani, na ajue kwamba amepata ufasiri uliokuwa bora. Mtu asikurupuke tu kumpa fasiri kama hajaangalia rumuzi saa, hajaangalia aukati talabbudh kwa manyakati gani, na mambo mengine ambayo nitakuja kueleza. Waqad aqdara nas, watu wengi sana, sawa eh? Kad takhallafa fi ba'dhi at-ta'wil hisabin wa ikhtilafiha, wanahitilafiana katika hisabu za kuota ndoto zao. Watu wengi wanapolala usiku ndoto zao zinakuwa ni za hisabu yenye kuhitilafiana. Nikisema hisabu yenye kuhitilafiana, na maana hivi, mtu anaweza akaota jambo likawa kubwa, lakini ghafla likakata, ikaja kuwa jambo lingine dogo likaja chini. Yani hisabu yake inakuwa inahitilafiana. Yani anaweza kuona kwa mfano yuko Ujerumani, au ameota yuko Qatar, ameota yuko Canada, ameota yuko Yemen, ameota yuko nchi tofauti, lakini baadaye anajiona kwamba yuko pale pale kitandani. Hisabu yake imebadilika, hitilafan, katika hitilafu ya aina mbalimbali. Fil jadwali, katika jadwali la ndoto, wal khudumati wa in tusarri'u fi ru'ya. Na ndio maana waotaji wote, yani kila mtu anayeota usiku, tusawilu fi ru'ya, anakuwa anapata shida anapoamka asubuhi, fala tajid taghabiru dhalika almurai, kwa sababu hajui wapi aipeleke ndoto yake. Ndio maana anakuwa anahangaika. Kuna watu leo nazungumza haya sasa hivi wamehangaika na ndoto, wanahangaika na ndoto, hawajui ufasiri wake umekuwa vipi. Mtu ana ndoto miaka 10 anayo kaiota, lakini mpaka leo hajapata ufasiri wa ndoto yake. Mtu ameota ndoto ya kutisha, lakini mpaka leo hajajua ufasiri wake, anahangaika. Tusarri'u fi ru'ya fala tajid taghbiru dhalika almurai, hakupata mfasiri wa ndoto. Yamfiduna fi ru'yati fil manami, akaweza kumtafsiria ile ndoto ambayo kaiota, illa wasaa almaani mutasarrafa alwujuhu, mpaka apate mtu ambaye mutasarrafa almaani Aliyeswarfika katika mambo ya ndoto, aliyekuwa anajua ndoto zina maana gani, aliyekuwa anajua kama ndoto ni bishara njema na ndoto bishara mbaya, aweze kuwa anajua kama ndoto ina utajiri, ndoto ina mali, ndoto hii ya kuzaa, ndoto hii ya kufanikiwa, ndoto hii ya kupata kazi, ndoto hii ya kupata mchumba, ndoto hii ya kundoa. Lakini wako wapi watu hao? Kwa hiyo aweze kujua mutasarrafa alwajhi, apate mtu ambaye tayari amekamilika kwa ajili ya ndoto, ili mradi kama kuna jambo anaweza kumshauri, bwana, fanya hivi kwa ndoto yako, hiyo ndoto ina maana kadhaa, itabidi wewe ufanyiwe dua, labda ufanyiwe hivi. Na maana kuna vitu anaweza akamshauri katika aina mbalimbali. Anasema qaramat rubama kanat sultani kuri yamlakaha. Kuna watu wanaota utajiri, wamemiliki mali, usultani katika usultani wa nafsi au sultani wa pesa na mali, lakini yumlikuha, anaweza kumiliki vipi mtu kama ule? Au madinati bada alaiha, au amejenga nyumba nzuri, amejenga gari zuri, ametengeneza maisha yake bora, akamiliki vitu vile. Yakuna fasharaha jawadan au saraha waid ahlaha, na akawa mtu bora. Mtu anaweza kaona usingizini amekuwa mtu bora, amekuwa rais, amekuwa waziri mkuu, amekuwa waziri, amekuwa nani katika ndoto yake, akawa akaamka asubuhi ile hali ikawa anatamani kuwa nayo katika hali aina mbalimbali, lakini bado anajiuliza itakuwaje. Kwa hiyo hapo anatakiwa haraka amtafute mfasiri wa ndoto ambaye anajua. Sizungumzi watu waliokuwa hawajui, anayejua hasa kutafsiri zile ndoto, akamwambia hilo kwa uliloota, ina maana kuna mambo ya aina mbalimbali lazima uweze kuyajua katika hili. Wama kana min hasakin kalyaqadhati wa nahau, watu wengi wanaota usiku wanakuwa kalyaqadhati, wanakuwa 50-50. Yani ukiona wewe ndoto unakuwa 50-50, yani wakati mwingine umelala, wakati mwingine uko katika hali ya kawaida, yani 50-50. Kuna wakati unalala na kuna wakati unakuwa katika hali ya kawaida. Fahuwa min alajami, na huo ndio utukufu mkubwa. Min hisabi lahu, kumuhisabia mtu aliyeota kuweza kujua kama akaota. Yahtaju ila alabir, inahitajika kwa mfasiri wa ndoto ayakuna bima wasfa adbinan fanatkan yaqinan arafa halati nasi, aweze kujua yakini ya ndoto. Kuna katika ndoto kuna kitu kinaitwa yakini ya ndoto. Yakini ya ndoto kwamba ile ndoto baada ya kuja ukahadisiwa, bana, mimi nimeota shekhe, nimeota kadhaa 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 kadhaa, hebu niangalizie hii ndoto ina maana gani? Ikiwa ndoto ya kweli, amwambie ndoto hii ina njia kadhaa, njia ya kwanza hii, njia ya pili hii, njia ya tatu hii, sawa eh? Ikiwa ndoto ya uongo, mwambie hii ndoto ni ya uongo, haina yakini ya kweli, lakini ili kujitoa katika ndoto hii, pita njia ya kwanza hii, pita njia ya pili hii, pita njia ya tatu hii. Washahadu fil yaqadha, ashuhudie alyaqadha, kuileta ile ndoto, wa nadhar, aitizame ndoto. Inatizamwa kitaalamu hasa ndoto inatizamwa. Yani we hata kama umeota mkeo amekuchoma kisu, basi jibu lake lipo, inatizamwa. Umeota labda wewe umekufa, ndoto inatizama. Umeota wewe mambo mabaya, unaota madudu, mashetani yanakufukuza katika njia mbalimbali, basi nadhar inatizamwa kadillati yanqidu sahibuha, ili ipatikane dalili au ipatikane maana ya ile ndoto, ili wewe uweze kuambiwa ile maana na ukaweza kutulia roho yako. Maanake waotaji wengi huwa wana mashaka, wanapata matabu, wanasikitika, wanapata maradhi, wanalishwa uchawi usiku, usiku wanapelekwa makaburini, wanarushwa, wanafukuzwa na wadudu katika ndoto. Kwa hiyo ina maana sahibu ruya, huyu mwotaji lazima atulizwe. Ndoto ni kutulizwa. Ndoto njema inatulizwa, ndoto mbaya unatulizwa, ili mradi kwamba wewe ujue kwamba unaishi vipi katika uhai wako wa maisha kupitia ile bishara ambayo umeipata pale katika ile ndoto. Falidhalika yahtaju al-abir, vile vile inahitaji kwa mfasiri wa ndoto ayakuna kama wasfu, kama alivyosema kwamba kuweza kujua yakini, lakini inda shatai idha rathalla wa madhaifu idha dakhal, aweze kujua kwamba unapolala ujue kuna udhaifu unaingia. Udhaifu wakati mwingine anaweza kuuleta shetani, akakuingiza shetani katika ndoto ambayo kusema kweli huwezi kujua ile ndoto iliingiaje. Yani unajishangaa tu kwamba wewe tayari ushaingia katika ndoto ya ajabu, yani ndoto isiyokuwa si ya kawaida, yani ndoto mbaya mbaya inakutisha katika wewe wako, na ukaishangaa kwa nini imekuja ndoto ile. Itahalla alayhi wafu ila dakhil, imeingia kwa kishindo kabisa. Yani unaota kabisa wewe umekufa, unaota kabisa wewe umeota umeolewa na majini, unaota unanyonyesha, yani dakhala alayhi, imeingia moja kwa moja. Anasema Wa hawasiha bima yasabba bihi ta'dhimiha alfataa min aljarusi ila qaddami ghaibin an alyamini ala shatari ismihi aljari walwarathat illa kuna min yamin. Kwa ndoto hiyo basi hebu iweke katika mkono wako wa kulia. Ina maana ni ndoto mbaya imekuja mkono wa kushoto, ikae katika mkono wa kulia. Naongea kielimu zaidi kwamba kuna ndoto zikiingia mkono wa kushoto mkono basi zikae katika mkono wa kulia, yani zikae katika bishara baya. Walmuraibati allati tajmaa alilmu alkhalqu binuksiha kasamai washamsi walqamar. Na mara nyingi sana muotaji anatakiwa amtafute mfasiri ambaye anajua elimu za viumbe. Elimu ya ndoto imegusa kidogo katika elimu za viumbe. Nikisema elimu za viumbe, ninakuja pale ashamsu walqamar walqawaqib walmatar walrihu waljawabi, aweze kujua huyu mtaalamu elimu ya viumbe, mfano alivyoviumba Mwenyezi Mungu, mfano elimu ya jua, sawa, elimu ya mwezi, elimu ya upepo, elimu ya mvua. Hizi zote hizi katika ndoto zinaingia. Yani mtu anapotuma jina lake katika ndoto huwa zinatizamwa kupitia jina lake katika kutafsiriwa katika elimu za hizi ambazo nimezitaja, elimu ya jua, elimu ya nyota, walqawaqib walmatar walri'i waljawami warrahabi, elimu ya majabali, elimu ya hali ya siku. Yani kuna hali za siku, kuna ndoto ambazo zinaotwa kwa siku maalum na miezi, ile miezi sawa, ina saa, ajue elimu za saa, kaota muda gani, labda baada ya kuota ndoto hiyo ameota ikafikia muda gani, na ameota ndoto ile imemtisha, labda imemnufaisha katika namna gani, imefikia saa gani, katika tutakuja kuangalia. Kwa hiyo wa firau fi manamihi hadhihi al-ashyai, kwa hiyo vitu hivi vinapojitokeza katika yule muotaji, ghaliban mustaballa bihi wa rawahu baitan fa huwa fi khaswa. Kwa hiyo ataweza kujua sasa yule mfasiri kwamba ala, ndoto hii wala usipate tabu, ndoto hii maana yake kitu kadhaa, baada ya kuchukua elimu ya viumbe vile alivyovumba Allah, mfano mvua, bahari, nyota, akaangalia saa za ndoto, kaota muda gani, kwa sababu ndoto vile vile zina wakati wa kuota, kwamba wakati huu ndoto ile imesimama, wakati huu ndoto ile haijasimama, ndoto hii ni ya kweli, ndoto ile ni ya shari. Waqalat alqudamai, wakasema makudamai. Hawa makudamai ni wafasiri wakubwa wa masala haya ya ndoto. Min ghalabati alayhi sauda, katika ndoto kuna vitu vyeusi. Ghalabati sauda, kuna katika ndoto kuna mambo meusi ambayo binadamu huwa anayaota, kama kanzu yangu mimi ilovaa, yani kuna vitu vyeusi vyeusi. Ataota wachawi wanakuja na kaniki, ataota anakula vitu vyeusi kwenye mdomo wake, ataota yuko katika misitu meusi, ataota anahangaika anafukuzwa na wachawi, ataota yuko na majini wanamtimua, ataota nyoka mweusi, ataota vitu mbalimbali. Ghalabat alayhi sauda, vitu vyeusi. Raa al-ahadisi wa saudat al-ahwali wal afdha, vile vitu vikamtia mashaka, akaamka anatetemeka, akaamka amepata tabu, akaamka na hofu, akaamka anapiga makelele, akaamka haamini kama kile alichokiota ni cha kweli, kaota yuko kaburini, kaota anazikwa kiza cha kaburi. Basi fa in ghalabata alayhi safra'u nara almusabba'a dami alma'rada, basi ajue damu yake imechemshwa. Yani kaota usingizi, lakini unamkuta kaamka bado anatetemeka, damu imechemshwa katika namna mbalimbali, amechemshwa na watu wabaya, amechemshwa na majini, amechemshwa na ndoto mbaya. Kwa hiyo wa in ghalabat alayhi damin, wakati damu yake imechemshwa, raa sharabi waraihani, baada ya kuona vinywaji vya aina mbalimbali katika ndoto amekunywa, wal arqu wal dhiqi almuzabbir, akaona yuko matatizo, ameona vita, wa dhiqi almazabir, yupo katika maeneo ya makaburi, maeneo mbalimbali. Kwa hiyo akaona kwamba hali yake imekuwa mtihani. Kwa hiyo mtu kama huyu vile vile ana nafasi katika kutafsiriwa ndoto, ili mradi aweze kutatuliwa tatizo lake au matatizo yake kupitia ndoto. Unaona, tuangalie ndoto ilivyokuwa ina mambo mazuri, kwamba mtu huyu sanaota mambo yote mabaya haya, lazima anapitiwa sehemu aweze kushughulikiwa katika hali ile, katika hali ambayo ameota. Huma shay'in wahid musamma biasmaini, kuna vitu viwili katika ndoto vina maalum sana. Ya kwanza, yuqalu insani damin mutasilu bidami yubtilu bidhalihi, binadamu anapolala usiku anaweza akaangamizwa kupitia damu yake mwenyewe, yani kwa ule mwili wake mwenyewe ukaangamizwa. Walidalilu ala dhalika innal maiti la yafqadu fi jismi, lakini kuna dalili nyingine kwamba binadamu yule anapolala ni mfano wa nusu maiti, yani mtu akilala usiku ni nusu maiti, yani anakuwa kama mtu aliokufa, ana pampu ukimgusa, lakini sawa sawa na maiti. Kwa hiyo wanaweza kutumia njia ile wale wabaya wake au yule shetani akampeleka katika hali nyingine.
Madam talaihi lilmar'a bikalbi larbi nafsahu lmar'a, akachukua nafsi yake mtu mbaya au shetani akampeleka katika maeneo mengine, maeneo ambayo yeye akajiona kwamba amepata mtihani. Wa hasalat, akamwasilisha huko. Wa biqaulihi lmar'ati, akawa tena yeye hajui kama akapelekwa maeneo mbalimbali. Thalat nafsahu, akajiuliza nafsi yake, sawa, min hajari, katika mapango, labda umeota katika mapango au nas min fawqihim, au kuna watu nyuma yako wanakufukuza, kundi la watu, sawa, watamuri waktalafu alayhi tamuri, au upo katika maeneo ya moto moto, maeneo ya kiza kiza, lakini upo katika ndoto ile. Huma shayhani birru'i bil iradati nafsi, basi ile nafsi yako wanachukua wao, wameichukua wale watu wabaya kuipeleka kule katika mambo ambayo yale waliokusudia wao. Lazima mtu anielewe vizuri kwamba hawa wafasiri wa ndoto haya ndo wanatakiwa wayajue, ili mradi kwamba yule muotaji aweze kutafsiriwa na akaweza kuwekewa sawa ile hali, akaambiwa bana, kwa hali hii uliyoota, hili tatizo lako kuna kadhaa, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Ehe, waqad dhahaba baadhi almufassirina, na wakasema baadhi ya wafasiri, inna ruhi lhayatu, roho ya mtu ni uhai. Hadhihi almawdaa, imewekwa katika mwili wake. Wadhawa bi baadhi mufassirina, akasema baadhi ya wafasiri, min almalaikati yaqumu safan safan fa in kana alamru ma dhakara alawwalina fa kaifa yata'adha ilmu shay'i. Ikiwa mtu akilala usiku analetewa malaika, kuna malaika wanakuja ukilala usiku, malaika wa kheri, malaika wa ambao wanakulinda ukisoma dua, malaika ambao hawataki wote ndoto mbaya. Kwa hiyo kazi yao wanajipanga pale safu na safu kukuombea kheri. Lakini malaika hawa ikiwa watu wamekusudia ubaya na mitihani mbalimbali, inshallah biidhnillah tabaraka taala, vile vile linaweza kukutokea jambo iradatillah, kwa uwezo wa Allah. Maana Mungu akitaka upate madhara ndio utapata. Kwa hiyo unapata zile ndoto ambazo yataadha ilmu shay'in stara Allahu, kwamba lazima ipatikane elimu ili mradi kujua yale yanayokufika wewe muotaji yanasababishwa na nini. Lamma kanat ru'ya ala alamatihi, ikiwa ndoto yako unayoota usiku kila siku hujaipatia jibu, umekaa nayo mudhabbihuha wansarafaha, hujaweza kuisarif, yani kuweza kuitambua, inakutesa ndoto. Ewe dada yangu, ewe kaka yangu, ndoto inakutesa na hujapata ufasiri, biziyadati dakhili wal kalimati muta'arridha, basi hebu tafuta ziada, ziada tu alkalima. Nikisema ziada alkalima katika ufasiri wa ndoto ni ziada ya neno, yani lile uloliota wewe ni neno nataka lipate ziada. Umemwota jini, anatakiwa apate kalima tu ziada. Ina maana kuna vitu vitaweza kugundulikana hapo katika ile hali walimutaaradha an sabili lkhairi ila sabili shari. Ikiwa ile njia, ile kalima, ile ndoto uliota imekuja katika kheri, basi inshallah iwe kheri, lakini kama ikija katika shari, basi iweze kuletewa katika kheri, irudishwe katika kheri. Sawa eh? Fa amma ta'wili bil asma, ama unaweza kuota majina sawa, ukaota vitu, ukaota labda kisu, ukaota upanga, ukaota manyumba, ukaota upepo, ukaota majeneza, ukaota labda vitu. Tawili bil asma, fatahammala hadhair, basi hebu ibebe lile jambo, kuwa nalo libebe vizuri, bilafdhi, likamate. Yusamma alfadli ta'wili afdalan, ujue ukiota kitu kimekujia kimoja katika ndoto, basi ukikibeba basi kinapata yule mfasiri anaweza kujua, ikiwa akasoma, lakini elimu kuweza kujua kwamba ile elimu yake inampa kwamba ala, kwa sababu kile unachoota katika ndoto sio kina maana. Ukiota kisu kina maana yake, ukiota nini kina maana. Kwa inshallah biidhnillah tabaraka taala, yule mwenye shida ya ndoto, yule mwenye mambo yake aweze kunitafuta katika namba yangu ya WhatsApp tuweze kuzungumza, na wale ambao wenye shida mbalimbali wanitafute, napatikana Vikindu Magogo Matatu, na wale ambao wapo katika nchi za Ulaya wanijie kwa WhatsApp tuzungumze, tuweze kuwasaidia. Ndoto zina maana, na mfasiri wa ndoto usikurupuke katika kufasiri ndoto zako, ili bali kupata uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tupo na tunasaidia. Naweza kukusaidia kimawazo, naweza kukusaidia kwa tiba, naweza kukupa bishara ambayo ikaja kuwa kheri katika maisha yako, bishara ile ikaweza kuleta mambo mazuri na ndoto zako zikatimia, kama nilivyosema, ndoto zina utajiri, ndoto zina elimu. Wa hadha, salamu alaykum wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.